Gilly Bonny Online TV.
I hope uko poa kabisa. Karibu kwenye mahojiano yangu na SALEH ALLY JEMBE. Mimi naitwa Ali, karibu tuzungumze naye kile ambacho kinaendelea kwenye soka letu. Huyu hapa Saleh, mambo vipi?
Ah, safi ndugu yangu Ali, mambo?
Watu kwema?
Kwema ndugu yangu.
Bana, tumeona kocha ameondoka, stories zimeendelea kuwa nyingi sana, kocha hivi kocha vile, story ambayo inazua taharuki mara nyingi vilabu vyetu vikiwatoa waajiri wa watu, naambiwa na matatizo ya kifamilia alafu hawarudi. Wengi wakiwa wanaunganisha doti kocha na Chama, ndio sababu ya kocha ikawa ndio mlango wake wa kuondoka.
Unajua kuna sisi wabongo tunapenda kudiscuss vitu vya ovyo ovyo. Vitu ambavyo saa zingine hata havina msingi. Nafikiri discussion ya kocha kwamba ameondoka na hakurudi, nafikiri hakurudi ndo discussion. Sasa tusubiri kama atakapokuwa hajarudi basi tunaweza tukaanza kuidiscuss, lakini kama klabu imetoa ruksa kwa mwajiri wake na ana matatizo ya kifamilia, watu wanataka waanze tuhadithiwe matatizo ya kifamilia ni nini, labda mama yake ni mgonjwa au si nani anaumwa au nini, ushaambiwa na matatizo ya kifamilia na amekwenda, basi nafikiri tusubiri atakapokuwa hajarudi sasa ndio tunaweza tukawahoji Simba. Lakini kocha akitofautiana na Chama ndio anaondoka. Umewahi kuona wapi eti mcheni kocha anatofautiana na mchezaji alafu anaondoka? Umewahi kusikia wapi hiyo? Labda tungesikia mchezaji amesema mimi kocha anipendi afu akaamua kuondoka. Mchezaji akitofautiana uongozi, tumeona Faisal Salum na Yanga, au uongozi ukitofautiana na kocha, kocha pia anaweza kaondoka. Ndio namna hiyo. Kwa hiyo ni hoja ambazo nafikiri zinabumbwa na watu ambao nafikiri kwangu mimi naona kama wanaweza kawa hawana furaha labda na mwendo wa Simba unawakera. Wanaweza kawa ndani ya Simba, wapinzani wa Simba, lakini nafikiri hakuna kitu kikubwa cha msingi sana cha kujadili hapa.
Watu wanamfananisha kocha Robertinho na ulikuwa unamuita mstaafu Zaron Maki. Kuna tofauti gani kati ya Zaron Maki na kocha Robertinho?
Robertinho utofauti wake unajieleza. Ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu kama Vipers, si kubwa kama Simba, si maarufu kama Simba, si timu maarufu sana Uganda kwa maana ya ukongwe, lakini imefanikiwa kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na moja ya njia walipita ni kuifunga TP Mazembe, na sisi sote tunaijua. Usije ukasema TP Mazembe sasa hivi ni wabovu, lakini mbona sisi hatuwafungi, si ndio? Wao wamekwenda kuwafunga kwao huku wamekwenda kule kushinda, wamefanya vizuri, wamesonga mbele. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameonyesha kuna kitu alichonacho, kwamba ana kitu kinaweza kikaisaidia Simba, na amekuja Simba sasa hivi ana mechi mbili za ligi, timu yake haijua katika mwendo mzuri kwa maana ya uchezaji, lakini amekusanya pointi 6. Kwa hiyo tunaamini baadaye anaweza kafanya vizuri zaidi, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata mchezaji akija mpya mpeni muda kidogo, kocha akija mpya mpeni muda kidogo, kwa sababu filosofi yake inaweza kawa tofauti na aliyokuwa nayo Mgunda. Sasa anaanza kuingiza mifumo yake taratibu ili kutengeneza kile alichonacho. Kwa hiyo uvumilivu unatakiwa. Kwa hiyo Robertinho ni kocha mzuri, mimi ninaamini, lakini anahitaji muda. Hawezi akaanza kuonyesha alichonacho ndani ya siku mbili tatu, kwa sababu kile alichonacho yeye lazima akiingize kwa wengine ili waweze kukitumia kwa ajili ya kuinufaisha klabu yao.
Watu hawaoni lile boli likiwa linatembea, lakini pia amezua maswali mengi baada ya kuwa anavutiwa sana na wachezaji wenye kasi na wenye uwezo wa kupressing ikiwemo Kibu Denis. Hii inazua taharuki kwa mashabiki wengi. Kwako ikoje?
Kwangu mimi naendelea kusubiri kuona anaingiza mifumo yake. Mimi mwenyewe napenda soka la kutembea kwa spidi. Moja ya kitu alichokuwa nakosa Simba ni spidi, lakini kama unakumbuka Simba walibadilika baada ya kuja Saido Ntibazonkiza. Alipokuja Ntibazonkiza, kama unakumbuka, Simba walicheza vizuri sana wakaongeza spidi sana kwa sababu ya uchezaji wa Ntibazonkiza. Kwa hiyo kama na kocha huyu akija naye akaongeza hiyo spidi, Simba itasumbua sana, kwa sababu Simba they can pass the ball, wanakuwa na accuracy kubwa kwenye passing. Lakini sasa kama unacheza taratibu taratibu, haumfanyi mpinzani akawa na wasiwasi, kwa sababu wakati mwingine hata kwenye counter attack unazofanya kwa spidi kubwa unamchanganya naweza nikasema mpinzani. Lakini counter attacks unavyozifanya taratibu sana, unampa nafasi ya kurudi kujipanga na kuifanya inakuwa tena sio counter attack ambayo ina madhara sana. Kwa hiyo wampe muda, narudia, aweze kuingiza. Kama anawaamini hao wachezaji na anaweza kuwabadilisha wakafanya vizuri, basi ni vizuri zaidi. Na bahati nzuri Simba wamemuongezea wachezaji kwenye defense, kwa maana ya midfield wamemuongezea Sawadogo, kwenye ushambulizi kwa nalalamika center forward wamemuongezea BALEKE. Kwa hiyo Simba sasa hivi center forward tu wanaye BALEKE, wana Bocco, wana Wanani wana Kiombo, si ndio? Lakini bado kuna option pale, bado Kibu anaweza akacheza. Kwa hiyo na watu kama wanne au zaidi hapa anaweza akawatumia pale. Kwa hiyo kocha kwanza amebahatika kuwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni kazi kwake sasa kutuonyesha hicho ambacho alichonacho. Bahati nzuri wakati anaanza mpaka itakapoanza kwenye mambo ya nini kwenye ligi ya mabingwa, maana ya Champions League, atakuwa ameshaanza kuona timu yake inafanya nini na itakuwa advantage kwake. Huenda akayumba huko kwenye ligi kidogo, tunatarajia kuona akifanya vizuri zaidi pia kwenye Champions League.
Juan Baleke, mchezo wa kwanza anafunga, amecheza takriban dakika 75 hadi 80. Unamzungumziaje Juan Baleke?
Nikimzungumzia Baleke nayemjua kutoka DRC, ni mchezaji mzuri, mshambuliaji hatari, lakini bahati nzuri amekuja, ameingia na kufunga. Kwa mchezaji akianza hivyo inamtengenezea confidence, lakini ni mshambuliaji ambaye pia hawapi nafasi mabeki wakapumua. Ni mzuri wakati Simba haina mpira, kwa maana anakaba, anawapa pressure mabeki, hawapi nafasi ya kucheza, lakini ni mzuri timu yake inapokuwa ina mpira, kwa maana nimemwona is good in positioning, sehemu anazosimama, ile mikimbio yake pale mbele, kwa maana ya kujaribu kuitoa defense kushoto, kulia, kuhama, kupata nafasi ya kupokea mpira. Lakini nimemwona sio mshambuliaji ambaye anataka kufunga tu bila kucheza na wenzake pale mbele. Kwa hiyo naamini atakapozoeana vizuri na wachezaji wengine wa Simba, kina Chama, Saido na wengine, naamini atawapa faida Simba. Haiwezekani amefanya vizuri akiwa na TP Mazembe alafu akashindwa kufanya vizuri akiwa na Simba, wakati unaweza kusema ubora wa wachezaji unaweza kuwa unafanana, au saa zingine Simba kwa na wachezaji wazuri zaidi kuliko TP Mazembe kwa kipindi hiki. Kwa hiyo naamini hata Baleke kwenye swala la muda tukimpa zaidi, baadaye ataweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ana advantage ya kuwa unapokuwa kwenye timu na mtu kama Chama afu na mtu kama Saido kwa wakati mmoja, tayari inakupa advantage ya kufanya vizuri.
Lakini ameonekana si asimami kwenye eneo lake la striker, amekuwa ni mtu ambaye anakimbia sana. Wengi wanamfananisha kama mchezaji ambaye anaweza kutokea pembeni kama design ya winga.
Mimi unajua hata wakati anawafunga Simba bao hapa, kama umeona, alikuwa ni mchezaji ambaye hatulii sehemu moja. Type, kila mtu anakuwa na type yake. Uchague kusimama kulingana na timu inavyocheza, lakini unaweza ukachagua kuondoka kwa sababu ana ile ability ya kudribble na kuingia na mpira ndani. Kwa hiyo kwa Simba naweza nikasema ni advantage pia. Maana kuna siku nyingine kocha anaweza kumtumia kama second striker afa akaweka labda mtu Boko. Kwa Boko akaanza kama first striker, second striker akawa Baleke, afu bado wakacheza vizuri zaidi. Au siku nyingine Baleke akakaa juu, chini yake akakaa Saido na wakacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi namuona ni mchezaji ambaye anaweza kaiofa Simba vitu vingi kwa wakati mmoja kuliko kwa na ile striker ambaye ni striker mgumu yule, akisimama pale amesimama, ukimtoa pembeni kazi imeisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Baleke atafanya vizuri kuwa msaada kwa Simba, aidha kwa yeye kufunga au kuisababishia Simba kufunga mabao.
Simba ana kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal. Al Hilal ambao wanarejea tena Tanzania, mchezo wao mwisho kuja Tanzania waliweza kuwafunga Yanga. Wanarejea tena. Faida ya Simba kucheza mchezo wa kirafiki ambao unafanana na klasi ya Champions League, nini wanaenda kukipata?
Simba wanapata advantage ya kujipima vizuri zaidi kwa sababu Al Hilal sasa ndio ni level ambao wanacheza wao, na Al Hilal pia watafaidika kwa sababu watacheza na Simba, lakini kabla watacheza na Namungo na Azam, kuona wao watatoka wamejiandaa vizuri, kuona wamepata mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo Simba watafaidika kucheza na hiyo mechi ya kirafiki na Al Hilal. Ingawa watakuwa wanajua watakuwa wameingia kwenye, naweza kama nikasema kama mzigo kidogo. Wametoka kucheza mechi mbili za kimataifa Dubai, wameamua kujiongezea na hii, lakini naamini bado itakuwa ni msaada mkubwa wao. Nilitamani sana kuona Al Hilal pia wakicheza na Yanga, kwa sababu Yanga ni timu nyingine ya Tanzania ambayo inatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kucheza na Al Hilal kwa wakati mwingine ingekuwa ni nafasi, lakini inawezekana hali masuala ya uhusiano, kwa sababu Simba ndo ana arrange hizo mechi na wao wameona timu gani wanazihitaji, au inawezekana mapendekezo ya Al Hilal wenyewe, huenda waliona kucheza mechi mbili na timu ngumu zote ingekuwa ni vigumu zaidi kwao, kwa sababu wanaamini Simba na Yanga ndio timu kubwa za hapa. Kwa hiyo wao labda walichagua nafuu nafuu afu ngumu, au nafuu kidogo nafuu zaidi ngumu, au wenyewe wanaweza kuwa wamechagua. Kwa hiyo itakuwa ni faida nzuri kwa Simba, lakini faida pia kwa Al Hilal wenyewe.
Simba wamekuwa na utaratibu huo, tunaona kila mwaka wanakuwa na mechi za kirafiki za international. Unadhani utaratibu huu una approve Simba kufanya vizuri zaidi na kujenga kwenye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.